Mimi mwenyewe niko 43.
Wacha shikilia simu yako hapa tutafute maoni kidogo kutoka kwa wananchi eh?
Ai!
Alafu tutakuwa tunasema nawe hapa.
Mwakideu, kwa sababu mimi
Ndio. Ndio. Ndio.
harufu tu wa katiba, wacha takuona, wacha takuona, hata kusikia tu ati kuna katiba kwa hii room, eh?
Eh. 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 Eh.
Tayari msuka, unanipata?
Kabisa.
Sasa huyu anafyeka nyasi kabisa na
Imagine. Na katiba ndo hii anaiona kabisa. Anafyeka nyasi anaiona ndo hii kabisa.
bendera imelala.
Ai!
My God Lord.
Oh Lord of heavens. Milele FM.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM. Ilivyo ndani ya Milele FM.
Hello Eric.
Hello,
Habari ya leo.
mimi niko salama,
Uko wapi ndugu yangu?
niko Meru.
Habari ya Meru.
Habari ya
Meru iko sawa.
ni Daktari Jalas, hebu nipatie tabu yako.
Sasa mimi ni daktari, niko na ndimu, tumekaa na yeye for one year, na so wakati tulikuwa tunakaa for that one year, amekuwa mtu mzuri kwangu, lakini sasa hivi ameenda on distance, kuna distance ameenda kidogo hivi, ako shule.
Mm.
Sa hapo mbeleni tulikuwa tunaongea vizuri, ananipigia simu tunaongea, but na alikuwa ananipenda na pia mimi nampenda, lakini sasa hivi mpaka time hii ameenda shule, most of time anasema anipigii simu ni kama hana shughuli na mimi vile.
Mm.
Then nikimuulizia ananiambia ako busy, most of time ako busy.
Mm.
Na kuna wakati mwingine mara mbili nimeapenda akipigiwa simu tukiwa pamoja,
Mm.
anaongea, unaona ni kama anaongea hataki kuongea nisikie, then anakata hiyo simu ama ile ujumbe ule mtu anampea anakataa, anaanza kuongea mambo mengine. So mimi
Unampea ujumbe gani?
Oh, kwa hivyo kwa simu pale anaongea mambo tofauti.
anaongea tofauti, unasikia yule mtu kuna mambo anaongea, lakini yeye hataki kuzungumza hiyo mazungumzo, analeta another mjadala lingine,
Ana change topic pale.
ana change topic.
Pale kwa simu anapoongeleshwa.
Ndio sasa
Yaani hebu nikuulize, unaweza kuwa unamuuliza habari yako, habari ya shule, na yeye anaongea juu ya nini?
ndio na
Chakula kimeiva, chakula kimeiva sawa sawa, lakini hatujakula bado. Anaongea hivyo sasa. Anabadilisha ile maneno pale kwa simu kabisa.
ndio anabadilisha sababu mimi niko karibu na yeye.
Kuna wakati anatoka na simu labda anaenda kando.
Ama ndio wakati mwingine akipigiwa tukiwa pamoja, anaweza njimega maybe anashtukia ni kama kuna kitu anaenda kufanya,
Mm. Ndio. Mm.
ananiacha, anatoka, ananiambia wewe tuonane next time, anaenda. So unakosa what wrong, unaona kuna simu anakataa hata kuitikia hapo, anaenda. So daktari, mimi nilikuwa nataka hivi, sikuwa nataka umwambie ni mimi, sikuwa najua ni mimi nimefanya hiyo story.
Ndio.
Ilikuwa tu mpigie simu ongee na yeye,
Mm.
umtrike hivi inaweza ati ni wewe utajua venye utamuelezea, either akwambie nani mboi wake,
Mboy wake ni nani?
mboi yake ni nani, lakini sitaki umwambie ni mimi nimefanya hiyo story. Nataka tu yaani umtrike inaweza ati akuelezee nani mboi yake, mimi nijue niko pande ipi, aongee ukweli hapo ako.
We uko wapi sahi?
Mimi niko Meru.
Meru Town. Na yeye yuko wapi?
Pia yeye ako, lakini ni Nkubu, ako Nkubu campus.
Ako Ngobo campus.
Oh, wewe pia uko shule?
Ako shule.
Na wewe?
Na wewe je?
Mimi nimemalizia.
Umemalizia?
Unafanya kazi sasa hivi?
Ndio. Ndio.
Okay.
Sasa yako pale Ngobo campus.
Ndio.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Ann.
Anaitwa Ann. Unajua kosa ambayo anafanya?
Kozi yenye alikuwa anafanya mbeleni hapo ilikuwa catering, akaenda akafanya mbele, alifanya search na sasa hivi anafanya diploma.
Eh. Mm. Unajua anamaliza lini?
Hapana,
Haujui eh?
sina hiyo clue.
Okay. Haya, wacha tumtafute eh? Wewe kaa kwa line na utulie kimya kabisa.
So So sawa.
Hii kazi tuko nayo kabisa.
Tumeishikilia, tutakushughulikia. Nataka tu kujua mpenzi wake kama kuna mtu mwingine ama namna gani.
Kwa sababu inamuuma sana.
Manake Eric inamuuma. Inamuuma kabisa.
Is currently busy. Please hold or call back later.
Wacha tu hold kidogo.
Safaricom. Twaweza.
Wacha tu hold. Utamuongelesha daktari.
Kabisa.
Ndugu yangu wa Meru jamani.
Ann, habari asubuhi.
Yes. Jema.
Uko Nkobo?
Eh?
Uko Nkobo?
Eh, ni nani?
Naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Tunakupiga kutoka Milele FM. Umewahi sikia Milele FM?
Mm.
Ukiwa Meru
Mm.
unatusikiza kwenye 101.5.
Okay.
Halo, uko shule, uko class ama uko wapi?
Na huyu ni nani mwenyewe?
Mimi naitwa Jalango na niko na mwenzangu anaitwa Mwakideu. Tuko katika ile mpango ya Milele inaitwa True Caller, ndio jina lako limetokezea na ni vocha tu ya Galito zimekuja hapo, imefunguliwa upande wa Meru. Tunakutumia vocha mbili, sawa?
Mm?
Tunakutumia vocha mbili saa hii, sawa?
Sawa.
Ai jamani, tunakusumbua.
So
No, as in unajua sielewi hiyo maneno unanipea.
okay, umewahi kusikiliza Milele FM?
No.
Oh, hujawahi kusikiliza lakini unajua kunayo Milele FM iko.
Eh,
Unajua Alex na Jalas.
yeah.
Bye.
Basi ndio tunakuongelesha saizi Alex na Jalas hapa.
Ni Alex na Jalas ndio tunakwambia kuna Galito inafunguliwa pale karibu na Alba Hotel upande wa Meru.
Mm.
Unajua Alba?
Yes.
Na kwa True Caller yetu umejishindia vocha mbili za lunch, eh?
Mm.
Sasa ni yako na ya boyfriend wako. Okay?
Yangu na ya bwanangu. Yeah.
Na ya bwanako ndio.
Bwanako, uko na bwana ama uko na boyfriend?
Niko na bwana.
Wewe ni mtu umeolewa.
Eh.
Ambayo ni bora zaidi kabisa.
Hiyo ni bora zaidi basi jina za, kwa sababu kwa True Caller ni Ann peke yake ndio inajitokeza jamani.
Mm.
Oh, ni Ann nani?
Wachana hizo zingine, tuma hizo vocha tuende lunch.
Ah, ni tuacha, okay sawa.
Haya.
Okay, lakini ya boyfriend ama ya bwana lazima tupatie tu jina moja.
Sema Mugambi.
Mugambi, eh?
Mm.
Ungetupatia la kizungu ingekuwa vizuri zaidi jamani.
Sasa kwa boy
Eh?
Jina la kizungu kama John ama Peter ama nini.
lakini unajua Meru ni sawa.
No, we are Marian.
Oh.
Unajua yeye ni Merukan, yeye ni Merukan.
Oh, kule ni wa Meru damu.
Sio lazima upatiwe tu Mugambi.
Yeah.
Mugambi.
Ann.
Peter Mugambi.
Yeah.
Otemanto.
Eh?
Eh?
Otemanto.
Otemanto. Ann.
Ann.
Upo? Ann. Huyu alikuwa ameweka volume. We Eric. Eric.
Hello.
Mbona umeweka volume ya radio mpaka Ann akasikia?
We, si hata hivyo. Unaitwa Mugambi?
Hello. Hapana. Hello.
Hauitwi Mugambi?
Already hiyo story nimeipata iko hivyo.
Eh. Iko hivyo aje?
Ni si amesema Mugambi.
Ni Mugambi na ameolewa.
Eh.
Si nimepata yenye nilikuwa nataka kujua.
Unajua
Umepata, na umepata hali iko namna gani?
Ndio nimeijua.
Iko vipi hali?
Hali kwaje? Hali ilivyo.
Ali huyo alienda.
Alienda.
Ndio kama amesema ni Mugambi, si unaona?
Na amesema si boyfriend, bwanake.
Bwanake.
Ni bwanake.
Eh. So umekubali hiyo hali ilivyo?
Mimi nimekubali, acha ikae hivyo.
Eh.
Jamani, ningependa
It is finished but acha tu ikae hivyo.
sasa utafanya aje hii mambo?
Wa Eric.
Yeah.
Sasa unajipanga aje?
Sijui nimwambie aje but ni sawa. Sina maneno. Actually sina maneno.
Oh, I think Mugambi ni sawa tu, lakini ni sawa.
Alioa wewe umekuwa na bibi ya mtu.
Ni sawa, ni sawa.
Ai.
Umetaka kujua na umejua.
Ai.
Zimetimia mwendo wa saa 3.
Nani Mogambi?
Eric huyu.
Eric.
Eric ameenda tayari.
Kwani inachomaga sana?
Ai, inachoma. Wewe hujui inachoma, si ndio? Wewe hujui eh? Wewe hujui, si ndio? Wewe
Inachomaga sana.
Inachoma kwani wewe hujui?
Mpaka unasema ai.
Kabisa. Wewe una mchezo sana.
Inaitwa hali ilivyo.
Hali ilivyo.
So hebu nikuulize. Hebu nikuulize.
Shida yangu ni kwamba tumepatana na mume wangu saizi ni miaka 4. Hatujawahi fanya tendo la ndoa.
Okay.
Na tulipatana tu kwa social media.
All right.
So ile hali ya social media, and then baada ya mwaka mmoja tukaamua kumove in pamoja. So mara ya kwanza tukikutana, mara ya kwanza napeana excuse, mara mgongo inaniuma, mara nini hivyo hivyo. Sasa hivi imeelekea ni miaka 4.
Okay.
Sasa naye sasa ile kitu inafanya labda na stick kwake ni kwa vile majukumu mengine kama kufanya mambo, kulipa nyumba, kufanya kila kitu yeye ananifanyia tu.
Okay.
Lakini ikifika hapo kwa tendo la ndoa hakuna kitu.
Okay.
Lakini yeye ana insist tu ananipenda na nimuelewe tu na ile hali yake na tuishi tu pamoja, sababu mwenyewe anapeana excuse kwamba kwao anachekelewa kwamba hana mwanamke.
Miaka 4. Hebu nikuulize mam. Miaka ni 4.
Miaka ni 4.
Tangu mjuane.
Tangu tujuane.
Na hivi nikuulize, tangu mwanze kuishi pamoja ni muda gani?
3.
Miaka 3. Mukiishi pamoja.
Yeah.
Mukilala kitanda kimoja.
Kimoja tena uchi wa mnyama.
Hebu nikuulize.
Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu.
Hebu nikuulize. Hebu nikuulize Eunice jamani, eh?
Jamani.
Miaka 3 mkiwa kwa
3.
Miaka 3.
nyumba.
Miaka 3.
Tena unasema mnalala uchi wa mnyama.
Uchi wa mnyama.
Nyote wawili.
Sisi sote wawili.
Katiba haijasomwa.
Na haja
Katiba haijawahi. Wacha hata kusoma hata kusoma hajawahi.
Hata kuiona ama naiona tu.
Kuiona naiona saa ile kama labda pengine si unajua kando kando ya nyuma lazima ufyeke nyasi.
Kweli? Kweli?
Sasa lazima afyeke nyasi ndio nyoka wasiingie ndani ya nyumba.
Kweli? Kweli?
Kufyeka nyasi hiyo ni jukumu lake.
Sasa anaweza fyeka nyasi na
Na anatekeleza hilo jukumu kabisa.
Kabisa.
asomi kabisa.
Fyeka tena ni mfyekaji mzuri sana.
Na hebu niko
Jamani.
No. No, no. No, no, no.
Eunice, Eunice.
No, Eunice. Hebu nikuulize.
Come on.
Hebu nikuulize. Anapofyeka nyasi, bendera haifuati upepo hata kidogo?
Ile bendera ni kama ina, yani sasa hata saa zingine tukiingia hapo anatetemeka kabisa, yani ni kama ameogopa, yani kuna kitu inamtisha.
Ama mimi ndio mwenda wazimu?
Katiba inamshtua.
Ni kama kuna kitu anaogopa, anatetemeka kabisa.
Hebu nikuulize.
Anatetemeka.
Hebu nikuulize mam.
Nitafute ngoma inaitwa Tetema hapo baadaye.
Ushawahi kuona bendera yake ikiwa inafuata upepo sasa iko tayari kabisa, iko hewani?
Sijawahi.
Hiyo haijawahi fanyika karibu na wewe.
Kwa hivyo
Haijawahi fanyika.
Kwa hivyo kila siku unapomuona mzee
Ni bendera imelala tu.
Ni bendera imelala tu sasa hata ninashindwa. Na sasa unajua kwa ile heshima na mambo ya kutembea nje.
ndio
Sasa unaona nimekaa hiyo miaka yote, sasa ninashindwa nitafanya namna gani. Ukijaribu kumwambia wacha twende tuone daktari, anasema tuombe tu Mungu atasaidia tu. Mara anajiweka kwa fast na Mungu atamjibu.
Hebu nikuulize, wewe mwenyewe kama mtu mzima umejaribu kufanya juhudi za kuifanya ile bendera ifuate upepo
So imekuwa tu ni hivyo. Nimejaribu njia zote
na ile bendera imekataa katakata?
Inakataa.
Haijawahi kufuata upepo, hujaishuhudia?
Hata sasa na kale hata kenye kanafanya tu kidogo hiyo, hata surely hata ukijaribu kusema sasa hii kalamu acha tuandike, hata anyway, sasa sijui naweza kuexplain aje sababu
Wachia hapo
Wacha tu hapo, tumekuelewa kabisa.
and then sasa unajua at the end of the day sasa mimi ndio nabaki, mimi sasa ndio nabaki na matatizo.
Tumekuelewa. Kwa sababu miaka 3 ni muda mrefu.
Hebu nikuulize.
Ndio kwa sababu nimesema mnisaidie kidogo.
Hamkufanya au kujaribu road test kabla ya kuoana? Ile inaitwa road test, kabla ujue ununue gari kidogo, pewe gari uendeshe.
Hatukuwahi kufanya test kwa sababu yeye alikuwa anajiweka sana ameokoka. Tunaona hata hii saa zingine unaona tu usiku anaamka ako kwa maombi, anangoja Mungu amjibu.
Na nikuulize mambo mengine tu hapa, kando na kusoma katiba, kuna mambo mengine yale labda ile katiba unapoifungua kuna vitu anafanya fanya pale ukifika ukurasa wa kwanza kwanza una check check pale microphone, ni mambo haya mengine mengine yote anayafanya.
So yeye anaogopa, nakwambia anatetemeka. Anatetemeka. Sasa nashindwa ni kitu anatetemeka kabisa, unaona yani ameogopa. Ni kama kitu ni kama kitu fulani inamuogopesha.
Inamshikilia.
Kwani uliolewa na kijana wa miaka 14 mam?
Yeah. Ni 45.
45?
Mimi mwenyewe niko 43.
Wacha shikilia simu yako hapa, tutafute maoni kidogo kutoka kwa wananchi
Ai!
Alafu tutakuwa tunasema nawe hapa.
Mwakideu, kwa sababu mimi
Ndio. Ndio. Ndio.
harufu tu wa katiba. Wacha takuona. Wacha takuona. Hata kusikia tu ati kuna katiba kwa hii room. Tayari msuka. Unanipata?
Kabisa.
Sasa huyu anafyeka nyasi kabisa.
Imagine.
Na
Na katiba ndo hii anaiona kabisa. Anafyeka nyasi anaiona ndo hii kabisa.
bendera imelala.
Ai!
My God.
Oh Lord of heavens.
Lord.
Milele FM alo. Oh, 0700
936 000.
ama 0733.
936 000.
Hello Milele FM. Hello?
Hello.
Yes.
Hello?
Yes, Milele FM hapa.
Huyu ni Evans.
Evans, utamshauri vipi dada yetu?
Sema.
Huyo mzee Kapeda ifanye kazi. Angalie tuende kwa daktari.
Watu waende kwa daktari.
Haya, Evans amesema watu direct kwa daktari kwenda kuangaliwa.
Ndio itasaidia.
Hakuna njia mbili. Tusisingizie Kristo. Halo.
Hello? Milele.
Sema nasi.
Sema baba.
Ni Anderson Wambale. Salimia Jala, salimia Aleki. Huyo jamaa lazima aende Makini hapo bwana. Inakuwa noma hiyo.
Aende?
Aende Makini Herbal Clinic wamwangalie.
Sante kwa simu yako ndugu yangu. Milele FM halo.
Hello.
Sema nasi.
Mambo vipi Jalas na Mwakideu?
Tuko safi.
Tuko poa kabisa.
Mimi maoni yangu ni kwamba huyu jamaa transformer yake ni kama iko na hitilafu za nguvu za umeme.
Okay.
Ni alafu nilikuwa nauliza hata mimi natafuta.
Watafuta?
Mnatafuta mtu.
Wacha tutibu mtu kwanza.
Sikiza Bangaiza show.
Sawa sawa, huyu kwanza.
Sikiza Bangaiza show kuanzia saa 7 pale kama unatafuta mtu, kuna kitengo kizuri kinaitwa Katiana kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Ukisikiliza pale kama unatafuta mtu, basi Chris the Buzz atakusaidia kumpata mtu. Halo Milele FM.
Mwakideu Na Jalas mwenyewe.
Sema nasi. Ndio.
Niambie.
Ndinda Kimoyo Kikuyu. Hiyo umri sasa yenye anasema, si amesema ako na 42.
Yes.
Yeye ako 43, mzee ako 45.
Hapo sasa unajua kitu yenye iko hapo.
Ndio.
Inaonekana huyu jamaa alikuwa na shida akiwa kuanzia utotoni, lakini hakujua mapema.
Ndio.
So ni kitu yenye maybe akienda kwa daktari sasa ndiye atampea mwelekezo mzuri kama anaweza amushwa ama ni ngumu, lakini mahali amefikia saizi, hata kama ataamushwa hatakuwa na ile mioto kama vile mama anatarajia.
Ndio.
Inaweza kuwa tu kiasi juu miaka imesonga sana.
Okay.
Miaka imeenda. At 40, hebu nikuulize, at 45 nguvu imepungua zaidi.
All right. Ewe.
Wewe, kuna watu hapo wa 45 bado wana
Wanatembeza.
tetemesha kama kitu nyingine. Nguvu yako ina depend na chakula chako na maisha yako, your way of life, vile unavyoishi maisha yako. Kama wewe ni mtu ambaye unaishi vizuri, unafanya mazoezi kabisa.
Sasa upunguze sigara, Upunguze pombe, Upunguze nyama ya mafuta mafuta Yani ukwe kwa mboga, Supu ya pweza, Ucheze sana sana kwa white meat.
Kabisa. Kabisa. Yes. Yes. Kabisa. Kuna watu wanakwenda mpaka miaka 70.
White meat Bada na
Anashiriki kabisa miaka 70.
Roho yako itasimama.
Haitasimama mahali popote. Upo.
Ziglahe.
Hugla na mamake
Niko.
Uko Eunice, eh?
Unasikia ushauri mbalimbali.
Nasikiza.
Kilicho kubwa naweza kukuambia.
Kuna daktari wa Meo by the way ametuma ujumbe akasema ushauri wake daktari wa Meo kwamba apate ujauzito kabla wakati umwache nje.
Kwa sababu pia uko na mtoto mama.
Ya, niko na mtoto na kitu nzuri kabisa.
Ndio.
Yeye amechukulia ule mtoto, anapenda ule mtoto kabisa.
Kama wake.
Majukumu yote anachukua kama wake. Anampenda kabisa. Sasa hiyo ndio huwa inanifanya nampa heshima zake, manake amependa mtoto wangu sana
Ndio.
Hapo ndio shida iko kabisa.
sana.
Na hapo hapo kwa heshima na kukupenda wewe, kumpenda mtoto, mimi nataka ushikilie mama, alright? Already kulingana na mimi umeshikilia miaka 3 na yeye, sio? Ila ni wakati sasa hivi yeye pia akupatie ile heshima kwamba wewe umekuwa mtu wa subra, wewe umemsubiri, wewe pia umempenda, wewe umekuwa naye, umemsupport, haujawahi kwenda nje,
Yeye pia sasa kusupport.
akusikilize maoni yako, mwende kwa daktari jamani. Mwende mkaangalie, apimwe. Manake wewe tayari ushaonesha ishara uko sawa, uko na mtoto tayari, sio?
Mimi hata nilijaribu kumwelezea kwamba twende kwa daktari.
Apimwe. Ndio.
Lakini sasa ukiraise hiyo issue ya daktari hataki.
Ndio.
Hata nikamwambia basi twende kwa mshauri wa masuala ya ndoa.
Ndio.
Anasema hata huko siwezi enda. Sasa ukitaja hiyo anapatwa na hasira, yani anabebwa na hasira sana. So huwa tu nashindwa hata sasa vile naweza fanya, because when you raise that issue anakuwa na anga.
Ndio.
Ile anga.
Ako na wazazi yeye mwenyewe?
Mamake tu peke yake.
Sasa sijui mamake, I wish kama ungeweza kumuongelesha hata kama ni mamake ili aweze kumuongelea au kuongea na mtoto wake.
Huyu jamaa kama ni mamake, Kwa sababu miaka pia ndio hizo. Miaka ndio hizo zinasonga.
Ndio. Kuna watu wale wako karibu naye kabisa, wale watu wako karibu naye kabisa. Unaweza kuongelesha kama mmoja ukamvuta, usimwambie kila kitu lakini kwa kijanja tu, alafu yeye ajaribu kuongea naye. Labda kuna watu wanawasikiza zaidi. Wanaweza kumnyorosha akaenda akakwambia siku moja yeye mwenyewe akarudi akakwambia basi nimekubali twende kwa daktari ama nimekubali twende kwa mshauri.
Ama ni mtu tayari ashaenda kwa daktari, ashajua shida yake iko wapi.
Pia inawezekana.
Ndio, lakini hebu jinyenyekee tu kama mama, umuulize tu shida iko wapi. Mimi ni bibi yako.
Yote hiyo nimejaribu hata nikamuuliza ama kuna wakati, sababu kuna magonjwa mengine ya zinaa huwa yanafanya mtu akigonjeka sana bila kwenda daktari mapema, labda ulikuwa nayo. Nikajaribu kujua historia yake ya afya yake.
History.
Akasema yeye hajawahi gonjeka ugonjwa wa zinaa. Nikamwambia hey.
Huenda ni mtu ambaye anajua kabisa ana tatizo gani. Huenda ashaenda kisirisiri, inakaa anajua shida yake ya kibinafsi ni gani.
Inakaa anajua shida iko wapi. Ndio kwa sababu anasika mori wakati wote hii swala inakuja.
Unamtajia.
Sasa kinaweza kukwambia, jukumu imebaki kwako kabisa, kwa sababu shida siyo yako, shida ni yake. Ni njia ya kutafuta ya yeye kukubali na kukwambia kuwa jamani, napitia hii shida. Sasa ni kutafuta njia yoyote ile ya yeye kukubali kuwa kuna shida ama yeye kusema shida iko wapi. Kwa sababu pia unajua miaka yako inasonga.
Ndio.
Na katiba inafaa isomwe.
Ndio.
Itafika pahali sasa katiba inafanyiwa,
Hii ni katiba haijasoma miaka 3, miaka 4.
Itafanyiwa promulgation na katiba mpya ikuje na yako ikue sasa haiwezi kusomwa tena. Kuna kitu anaitwa menopause. Menopause.
Hey.
Hapo sasa Katiba haina ladha kabisa.
Yaani wanaume wana pause.
Kabisa.
Mimi naweza kuambia siku moja mjaribu tu, akija nyumbani akukose, akikuuliza uko wapi, mwambie mimi niko kwa daktari, njoo. Mimi niko kwa daktari hapa nilipo.
Hey,
Niko clinic fulani, daktari hata ndo huyu, ongea naye. Mimi niko hapa.
atazima simu. Atazima simu.
Kila kikuuliza mwambie mimi niko huku. Mimi mpenzi wangu nimechoka, nimesubiri. Umesubiri miaka mingapi? Katiba haijasoma kwa miaka mingapi mama?
4.
Miaka 4.
4 years.
Tuseme 5 hata sababu hata tukutane na yeye haikuwa imesomwa.
Oh my God.
So una miaka 5 katiba haijasomwa.
So wakati katiba inapandisha manjama, inaanza kujifunua yenyewe, unajisaidiaje?
Ah, wewe. Sasa unataka
Na unajua tena to make the matters worse.
Hey, it's already worse.
Ingia pale kwa malazi, anataka kuwekelee mkono, kuwekelee mguu plus kichwa.
Sasa naweka kitu inakuwa moto na hakuna
Ai, huyu naye jamani.
akwende naye.
Ai. Ama sasa lakini kuna kitu siwezi kusema kwa radio jamani.
Hata mimi nataka kusema hivyo.
Manake huyu mzee wako
Katiba ivuke iende nchi nyingine.
angekuwa sasa
Na tena akiweka hivyo mkono, kichwa plus mguu, don't complain, usicomplain. Ukicomplain inakuwa ni issue. Sasa unamwambia mimi
Wacha wakise, wacha chemshe maji watu wengine waoge. Tafuta mtu wa kuoga. Kama akishindwa ameshindwa.
Wewe, hiyo ni kuharibu ndoa. No, kuna vitu fulani fulani vinatumika kusaidia.
Ambiwe ukweli, ambiwe ukweli.
Si no.
Hii ni hali ilivyo. Achemshe maji watu wa kuoga waoge.
Haiwezi. Hii ni kuharibu ndoa bwana.
Haiwezi sasa.
Ndoa lazima iheshimiwe bwana. Yeye akichemsha maji, wewe pale kwenye draw chomoa mambo ambayo yanaweza kukusaidia.
Unasema stima ifanye kazi na itetemeke.
Stima ifanye kazi na itetemeshe. Tunafanya namna gani? Na ndo hali.
Inaita. Ai.